Tunamwona Mheshimiwa Fred Okengo Matiang'i ameanza safari yake kule Kisii. Ataanzia kule Keroka, Kijauri, akimbie hiyo ruti yote. Kisii Nyamira, atavisit pia magavana wote awaongeleshe. So mimi nataka kushukuru yeye kwa sababu ameanza. Na sisi kama timu Matiang'i kwa ground hapa, kuanzia kule kwangu Bomachoge, nataka kuambia watu yetu wote, tokelezea, karibisha Mheshimiwa Rais ajaye the 6th, Daktari Fred Okengo Matiang'i. Na I want to thank him kwanza kwa ile mkutano alikuwa nayo na viongozi wengine akiwemo Riggy G na Kalonzo na wale wengine wote kina Martha Karua na Muturi. So hii inamaanisha kwamba Mount Kenya iko rocked. Mheshimiwa Eugene Wamalwa Natembeya na wengine, Western iko rocked. Mheshimiwa Matiang'i na ndugu zetu wote Nyanza iko rocked. Tukiingia kule Coast ndio tunaelekea sasa. Tukuje Nairobi, Nairobi iko rocked kwa sababu watu wengi ni wale watu wanampinga Mheshimiwa Kasongo ambaye ameshindwa kazi akiwa mamlakani. So nataka kumwambia Mheshimiwa Matiang'i asiogope. Tunasikia serikali imeanza mchezo ya kuleta Karongoro. Hii mambo ya kusema eti alikuwa mambo ya Ruaraka, mambo ya nini, hiyo isimtishe. Mheshimiwa Matiang'i, hiyo isikutishe. Na kama itakutisha hata kesi moja ikitokelezea, sisi wote, kwa sababu hii mambo ndio tunafanya, hii mambo ya petition, tutahakikisha kwamba hizo kesi tena imetupiliwa mbali. Tunamjua Mheshimiwa Ruto na wandani wake wakiongozwa na ndugu yetu Oscar Sudi ambaye anajiita engineer, ambao tunajua ni fake kabisa. So wataanza mambo ya kusema Mheshimiwa Matiang'i yako na kesi, iko mambo ya River Yala. Tunataka kuuliza serikali, kama uko na shida na mambo ya River Yala na uliona ukweli Matiang'i alihusika kwa hiyo mambo ya kesi, songeza hiyo kesi mbele. Kama uko sure Ruaraka shamba aliiba, songeza hiyo mambo mbele. Na hii wakati yote umekuwa wapi? Because the former ODPP Noordin Haji alisema Matiang'i hana kesi. Hiyo mambo ikatupiliwa mbali. Leo hii mnaitoa wapi tena? So nataka kumwambia Mheshimiwa Matiang'i usiogope hata kidogo. Sisi tuko nyuma yako, tunataka ukuje ufanye ile kazi uliofanya ukiwa waziri wa elimu, ukiwa waziri wa ICT, ukiwa waziri wa usalama. Urudi, kwa sababu hii Kenya mahali inakoelekea ni kubaya. Ile vitu ambao Kasongo anafanya imeghadhabisha wananchi wa Kenya na ulimwengu mzima kwa jumla. Hata mliona juzi akiwa kule kwa Vatican, Pope akizikwa, jamaa anawashiwa mshumaa inakataa kuwaka kabisa. Viongozi wengine wote wakiwemo akina Trump, mishumaa yao inawaka, misa inaendelea. Ya Kasongo inakataa kuwaka. So nauliza jameni wa Kenya, yule mwenye hajaona hii anashinda akituambia 10 bila break. Wewe akili yako ni timamu ndugu yangu? Hebu nikuulize. Wewe hujaona Kasongo hata Mungu amesema huyu wacha aende retire. Huyu wacha aende hata Kamiti. Huyu sio mtu wa kuongoza nchi tena. Sasa wewe ungana na Wakenya wengine kama sisi ambao tumeamua kuleta mabadiliko. Na Mheshimiwa Matiang'i nataka kumwambia hivi, ukiingia kwa hii kiti usijaribu hata kidogo kuleta makateli. Ile kitu tunataka wananchi wa Kenya wapate maji safi, wapate huduma safi ya healthcare, wapate mambo ya chakula ikuwe sawa, mambo ya shule ikuwe sawa, mabarabara ikuwe sawa, tufanye biashara mzuri. Jamhuri ya Kenya wananchi wapate pesa mfukoni ili waweze kukidhi maisha yao ya kila siku. Hali imekuwa ngumu, pesa haionekani. Hii muungwana pesa anachukua sijui anaficha kwa nyumba. Mimi sijaelewa. Hata ukiiba pesa ya serikali, si uwekeze katika hii jamhuri yetu? Ama mnaenda mnapeleka kule Switzerland, mnapeleka nchi zingine. Sasa hatupati pesa wa jameni. So wananchi wa Kenya tumekasirika, na ndio maana tunataka kumwambia ndugu yangu Kasongo, nasikia wanasema wanataka kuweka mambo ya IEBC ikuwe yao, mambo ya Chief Justice ikuwe yao. Nataka kumwambia Kasongo, hata ukiweka nani akuwe IEBC chair, hata uweke nani akuwe Chief Justice, hii ishamuliwa. You must go. Nimeona umeanza kuunganisha kina CDF, kina Kahariri wakituambia ya kwamba acha kusema Ruto must go. My friend, acha kusema tutaenda kujificha. Tutakuja mpaka State House asubuhi, hata kama ni leo jioni ama ni kesho, tukuambie you must go. And you will go. We have made a decision and no retreat, no surrender.
So Mheshimiwa Matiang'i, katika safari yako ukianzia nyumbani kule Kisii, next kuja hapa Nairobi, tutembee Kenya mzima one by one. Sasa hakuna mambo ya kurudi USA, usirudi tafadhali. Sasa ingia hapa tuanze safari ya kupiga kampeni ya 2027. Na ile kampeni tunapiga, kama kuna mambo ya ukosefu wa pesa ama hera, sisi tuko tayari, lete till ama paybill. Tutakuchangia ile kidogo kidogo tuko nayo, tuhakikishe kuna mambo ya action katika hii serikali yetu. Because our government currently nothing is moving on. Nothing is going on. Ile kitu inaendelea huko ni madili ya kupora wananchi wa Kenya. Our hard earned money ambao tunalipa kama ushuru inakuliwa tukiumulika hivi. Kila siku. Leo hii ilikuwa mwaka enzi ya Uhuru Kenyatta ilikuwa 2 billion. Leo hii juzi Mheshimiwa Mbadi anatuambia imefika 4 billion. Kwa kila siku Kenya hii tunapoteza 4 billion. 4 billion times almost 300 days. We are almost losing almost 1.5 trillion in one single year. Alafu natuambia unaendea madeni China, unaendea madeni wapi, IMF. Na nataka kuambia wale wangwana wanapea huyu muungwana madeni. Wewe mpe ukijua atakulipa na pesa yake. Sisi kama Wakenya, we will declare those as odious debts. Hatujahusishwa na hatuna mkataba na serikali iliyoko mamlakani ichukue madeni yoyote. Kwa sababu hii madeni wanachukua, wanaweka kwa pesa kwa akaunti yao kule ng'ambo. Eurobond haifiki hapa, bado tunaambiwa tulipe. Tunalipa kwa nini? Na kile nataka kumwambia Mheshimiwa Matiang'i, kwa sababu hii ushaingia. Ukiingia, tafadhali tutakupea manifesto utafanyia kazi. Sio wewe utatupea manifesto. Sisi ndio tutakupanga na tutakwambia ile mambo tunataka ishughulikiwe. Kwanza wizi wa rasilimali za wananchi, hiyo ndio tunaanzia. Nataka kumwambia Mheshimiwa Kalonzo Musyoka, Mheshimiwa Rigathi Gachagua, Mheshimiwa Eugene Wamalwa, hao wote tafadhali, vile wananchi wamezungumza, hatutaki mfurugano hapo eti ya kwamba ni huyu sio huyu. Mheshimiwa Kalonzo, kwa mara ya mwisho, meza mate hii, achilia, ungana na Mheshimiwa Matiang'i, tuweke hiyo block pamoja, tuweze kutuma Kasongo nyumbani. Ndio hii porojo wanasema eti usiku huko kwa Kasongo, mchana huko kwa Matiang'i, iishe na itoke kabisa. So nataka mshikane vile mmeanza hivyo, tutaendelea kuongeza wengine. Ndugu yangu kijana mdogo hapa namuona Mlala na piga piga kelele kidogo kidogo, tunajua hii, tunaelewa. Tukikaa chini tutachora ile, tunajua kuna ile pesa ya mafuta ilikosekana kule Narok, tutamuongezea afikie Nairobi. So tukimuongezea kama mafuta kidogo na kaugali kidogo, tunajua kijana atarudi kwa nyumba, na vijana wengine wale wanasumbua sumbua hapa nje wanatumiwa na Kasongo, wote warudi ndani. Na yeyote yule, kwanza kuanzia kule nyumbani Kisii, wabunge wote, sitaki kusikia mtu hata mmoja akileta ngenge ngenge. Nyinyi nyote mwingie ndani, tusapoti ndugu yetu. Wakenya wote wako ndani already. Sisi sote tukue pamoja kama Wakenya, tusaidie nchi yetu, ndiposa tuweze kuzuia hii mambo tunaona Kenya hii. Unaona vijana wetu wanauawa hapa kama wanyama. Sio vizuri, haijafurahisha mimi kwa sababu niko na mandugu, niko na watoto ambao wanakuwa, wanasoma, wawe viongozi wa kesho. Haijafurahisha mimi kamwe. Mnaona wangwana wananyang'anywa mashamba Kenya hii. Wajamaa wanaendewa mchana peupe na maaskari, magari imejazana, wananyang'anywa mashamba yao, sio halali. Wengine wanauawa, sio vizuri. So tunataka kiongozi ambaye ako na uadilifu, ambaye atafanya kazi Kenya hii kwa njia safi, atumikie Wakenya ili tuweze kupata huduma safi. Asante sana, tuendelee kuungana, tuendelee kujenga nchi yetu ya Kenya. Mungu awabariki.